Kesi ya mvuvi Brian Odhiambo aliyotoweka baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa mbuga ya wanyama ya Nakuru iliendelea siku ya Jumatatu katika mahakama ya Nakuru, ambapo shahidi Michael Kiptil Rono anayetumikia kifungo cha miaka 4 jela alitoa ushahidi wake. Aidha, mahakama hiyo ilimwagiza shahidi wa mwisho ambaye ni afisa anayechunguza kesi hiyo kutoa ushahidi wake katika eneo la tukio ambalo ni mbuga ya wanyama ya Nakuru Novemba tarehe 10 mwaka huu. Mike Kyalo na mengi zaidi.
Michael Kiptil Rono alifika kizimbani leo kutoa ushahidi wake kuhusu kesi ya mvuvi Brian Odhiambo. Kiptil Rono aliyekamatwa Januari tarehe 18 mwaka huu, siku ambayo mvuvi Brian Odhiambo alitoweka katika mazingira ya kutatanisha, akidai kuwa alimuona Brian Odhiambo akiwa amepoteza fahamu ndani ya gari la maafisa hao wa KWS.
Kiwa nikilala hapo chini nilisikia tu akisema, "Oya oya, songea wenzako." Ndio hapo sasa ndio akashika akapindua.
Akashika nini?
Akashika mtu alikuwa hapo ndani.
Mtu alikuwa wapi?
Ndani ya gari. Hapo sasa ndio vile waliinua hivi akaona kumbe huyu jamaa amekata.
Kiptil ambaye anatumikia kifungo cha miaka 4 jela baada ya kukamatwa siku hiyo, alifichua kuwa ilipobainika kuwa Brian Odhiambo alikuwa amefariki, sajenti mkuu wa KWS wakati huo Francis Wachira, na ambaye ni mshtakiwa wa kwanza, aliagiza gari kuondolewa kabla ya kuletwa kwa gari lingine ambalo alisafirishwa nalo.
Wakafunga tu hiyo gari. Yule ndiye alisema hiyo gari itoke, hiyo gari itoke Wachira.
Aidha, mahakama ya Nakuru imetoa maelekezo mapya. Shahidi wa mwisho ambaye ni afisa anayechunguza kesi hiyo akitakiwa kutoa ushahidi wake katika eneo la tukio ndani ya mbuga ya Nakuru Novemba tarehe 10 mwaka huu.
The evidence of the investigating officer shall be taken at the scene where the victim is said to have been arrested.
Na kutokana na uzito wa kesi hii inayohusu maslahi ya umma, mahakama hiyo imelazimika kudhibiti idadi ya watakaohudhuria kikao hicho katika eneo la tukio, mahakama ikitoa nafasi kwa wanaharakati 10 pekee, wanahabari 10, mawakili walioidhinishwa kwenye kesi hiyo pekee, shahidi wa kwanza aliyedai alishuhudia Brian Odhiambo akikamatwa na maafisa wa KWS, shahidi wa pili na watatu ambao ni mamake na kakake Brian Odhiambo mtawalia walioshuhudia Brian Odhiambo akidhulumiwa na kuingizwa ndani ya gari la KWS. Vilevile kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru akitakiwa kufadhili usalama wa hali ya juu kwenye kikao hicho kitakachofanyika ndani ya mbuga ya wanyama.
Na bado pia kichwa cha
Mike Chelo, TV47.
Asante sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo.